Leo nataka kwa haraka niseme na wewe kile Roho wa Bwana amekijaza ndani yangu. Haleluya. Na Roho wa Bwana ameachilia huu ujumbe kwa ajili yako na si kwa ajili ya mwingine. Amen. Na ukiandika kichwa cha somo la leo, andika mahusiano na Mungu, mahusiano na Mungu. Fellowship with God. Kuna dhana inayotakiwa iwekwe sawa baina yetu watu wa rohoni, kwa sababu tumeshindwa kuvijua vipaumbele, halafu tunaishia kuangamizwa kwa kukosa maarifa. Mahusiano ni kitu nyeti katika maisha ya rohoni. Kama vile ambavyo unaweza ukapokea kutoka kwa mtu mwenye mahusiano ya karibu, ndivyo ilivyo mambo ya rohoni na Mungu wetu. Mahusiano ndio yanayofanya tuweze kupokea kutoka kwa Bwana. Dhana inayotakiwa iwekwe sawa ni pamoja na dhana ya maombi. Dhana ya maombi. Kwa sababu tumesisitiza umuhimu wa maombi kama ulivyo, lakini tumesahau jambo la muhimu sana, mahusiano. Lakini kumbe tunavyoongea maombi na kuomba, kinachotakiwa kutangulia ni mahusiano. Kama tukiielewa hii dhana vizuri sana, kwa pamoja tutajikita sana kwenye mahusiano, halafu ndio maombi yafuatie. Na ndio maana mtu yeyote kabla hujamuomba kitu, si lazima unaanza kutengeneza mahusiano, baadaye unaomba. Na kuna wengine ambao wana ufahamu mzuri sana wanachokiongea, huwa hawatangulii kuomba kitu, anatangulia kutengeneza mahusiano sana na mtu. Anaweza akatengeneza mahusiano hata kwa mwaka mzima kwa ajili ya kuomba kitu fulani. Mahusiano. Na mara nyingine mahusiano huwa yanatoa sana vitu kwa mtu kuliko mtu anayekuja kuomba. Mahusiano. Ninaomba nianze kwa mfano. Nianze tu kwa mfano. Tulikuwa tuna gari la uinjilisti. Lile gari lilikuwa kwenye matengenezo, na mara baada ya kumaliza matengenezo akawa anatafutwa mtu wa kuliendesha lile gari mpaka kufika kanisani. Lilikuwa limetokea hapo Mwananyamala. Akatokea kijana mmoja akasema, mimi niko tayari kusaidia kulipeleka hilo gari. Lile gari kumbe halikutengamaa. Ilikuwa ni saa 3. Tunaondoka na lile gari kufika mitaa ya Lumumba, lile gari liliharibika kabisa. Na yule dereva aliyekuwa akilitengeneza lile gari akawa hapatikani tena kwenye simu. Alipoona amesema limeharibika, akakata na simu kabisa. Yule kijana ambaye ni dereva tuliyemtaka atupelekee lile gari kwa malipo, ndio akaanza kuhangaika kulitengeneza, lilitengeneza, ndio amekesha nalo, limefika Kigamboni kesho yake. Tulivyovuka daraja tukaomba parking fulani hivi kwenye sheli. Baada ya hapo yule kijana ambaye ni dereva akaondoka karudi nyumbani. Alafu tukawa tunategemea yule fundi aliyetengeneza labda angekuja kuliwahi asubuhi, lakini yule dereva tena akaondoka akaliwahi lile gari tena akalitengeneza mwenyewe. Kumbuka anafanya vyote hivyo, lakini makubaliano yetu sisi ilikuwa ni udereva, lakini ameingia hadi kwenye ufundi na akafanya vyote hivyo mpaka kulifikisha gari Kigamboni. Na alipofika Kigamboni akasema kwa sababu bado halijatengamaa, akatusaidia kuendesha wakati wa matangazo. Na mara baada ya kuendesha wakati wa matangazo katika hali ya mahangaiko, wale waliokuwepo kule wanaelewa, alipolimaliza akaliweka pale.
Alafu nikamuuliza, kwa kazi yote hii kubwa uliyoifanya nikupe shilingi ngapi? Nikupe shilingi ngapi? Yule kijana akamwambia, mambo ya hela tuyaweke pembeni kwanza, tuangalie kwanza hili gari litatengamaa vipi. Na kesho yake akaja akasema inabidi nije nichukue pipe fulani, akasema akaenda kuichukua, akaja akaifix, naambia hii pipe sasa, hii pipe nilienda nikaichukua tu, ilikuwa sio ya nani na nani, haina haja ya kununua sasa, akaweka pale. Alafu akaondoka. Alivyoondoka nina namba yake. Huyu mtu amefanya kazi kwa siku mbili, kazi za kuchosha, kakesha, halafu hajachukua hela na akaondoka, na hataki hela. Na ni kijana ambaye hata ukimwangalia unajua ni mtu mwenye uhitaji. Sasa kesho yake nikaonana naye, anaanza tena kuleta stori za kulitengamisha lile gari likae vizuri, lakini swala la hela halitaji. Sasa na mimi hicho kitu kikaanza kunisumbua kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani? Na wakati nawajua vijana wa mjini hapa, akipata fursa kama hiyo anaitumia ipasavyo. Sasa huyu mtu, kwa kuweka hadithi hii iwe fupi, ameendelea hivyo kuto demand hela, na hela anafanya kumng'ang'aniza tu. Utachukua unaambia shika hii hela nenda nayo. Anaichukua hivyo hivyo. Yaani ni mtu ambaye ametanguliza mahusiano mbele, alafu hela ameweka nyuma. Sasa anajikuta hela inayokuja nyuma yake ni kubwa kuliko ya kazi ambayo angekuwa anafanya kwa ujira wa kuelewana. Kwa huyu mtu mpaka saa hizi hela niliyomlipa kwa kumng'ang'aniza, hata angefanya kazi miezi mingapi asingeweza kupata ile hela. Kwa sababu na mimi sasa siangalii tena kazi anayoifanya, ninaangalia mahusiano. Kwamba huyu mtu ametanguliza mahusiano na ametengeneza mahusiano, na mpaka sasa niko naye, na ndio naye huku namwambia nenda huku, fanya hiki, fanya hiki, anaenda hivyo, tunaendelea kutengeneza mahusiano. Mahusiano haimaanishi yule kijana hana shida, haimaanishi hana shida. Na nikawa namuuliza tu, kwani wewe hivi, najaribu kumuuliza maswali, majibu yake yanaonyesha kabisa sio kwamba kijana mwenye utele kwamba akatae hela, bali ni kijana ambaye amejifunza kutengeneza mahusiano, na hata stori zake ni kwamba mimi sio wa kwanza. Anaishi hivyo kwa kuwa na mahusiano na watu wengi kiasi kwamba yale mahusiano yamemjengea protection, yale mahusiano yamemjengea ile uwezo wa kuweza kuishi hapa mjini. Anasema mimi mahusiano ndio kwanza, mengine ndio yanayosaidia, yanatokana na haya mahusiano. Yote yanayokuja yanatokana na haya mahusiano. Sasa nilikuwa najaribu kuivuta hiyo picha kipindi Mungu ananifundisha swala la mahusiano. Nijaribu kuvuta hiyo picha. Lakini pia nikajaribu kuvuta picha ya mahusiano kwenye mahusiano yetu ya kawaida. Na nikawa najaribu kwenda kwa maswali. Leo hapa kuna mtu mmoja hapa nilikuwa namuuliza. Nikamwambia, naomba nikuulize swali. Nikamwambia hivi, niambie, ulishawahi kuwa na kwenye mahusiano? Akasema ndio, nishawahi kuwa kwenye mahusiano. Nikauliza hivi, akija mwanaume kukuambia kwamba sihitaji hata kulijua jina lako, lakini nahitaji kukaa na wewe tufanye mahusiano ya kimapenzi kwa siku moja, na baada ya hapo kila mmoja aendelee na mambo yake, lakini sihitaji hata kujua jina lako unakotokea. Nikamwambia mtu wa namna hiyo akija kwako utamchukuliaje? Akasema mimi sio wa hivyo, kwa hiyo mtu wa namna hiyo akija kwa kweli siwezi kukaa naye, hata siwezi kumsikiliza. Nikamwambia kwa nini huwezi kumsikiliza?
Akasema kwa sababu huyu mtu yeye amekuja kwa ajili tu ya kutaka kunitumia, hayupo tayari kwa ajili ya mahusiano. Nikamwambia hivyo ndio Mungu anavyokutazama wewe. Umekuja kwa ajili ya uponyaji lakini humtaki. Akasema ndio kweli. Nikasema kama wewe ulivyosema kwamba sitaki hata kumsikia mtu wa namna hiyo, ndivyo Mungu ambavyo hataki kuwasikia watu fulani, kwa sababu wameenda kwa ajili ya kumtumia siku moja na hawataki mahusiano. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye engo tofauti tofauti juu ya Mungu alivyokuwa akinisemesha mahusiano. Alafu nikawa najaribu kuliangalia sasa kanisa kwa ujumla. Nikasema kati yetu sisi wote hapa ni nani anayeenda mbele za Mungu akiwa hana haja ya moyo? Kwa sababu kila mtu anayo haja ya moyo, na yamkini anaenda kwa Mungu sana kwa sababu ya ile haja ya moyo ndio inamsukuma sana. Swali likaja, hayo ndio mahusiano? Okay, nikajiuliza mimi hapa, ama na wewe unaweza ukajiuliza. Ukiona mtu kila siku yeye anakuja kugonga mlangoni, yeye tan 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 nini? Leo nataka naomba chumvi kidogo. Unampa chumvi, akiondoka siku mbili tatu aonekane, akija tan tan tan, naomba na kiberiti. Akija tan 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 tan, naomba leo niazime una sufuria. Tan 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 tan. Huyu mtu hajawahi hata kugonga siku akauliza kwani mnaendeleaje humu ndani? Ama akagonga akauliza jamani mmeamka salama? Huyu mtu hana mahusiano. Huyu mtu anaenda anakutumia. Nini maana yake? Huyu mtu anayekuja kugonga na kuomba chumvi kila siku, siku ukifilisika, akija siku ya kwanza chumvi huna, sufuria sina, kibakuli sina, hatakuja tena. Kwa sababu gani? Kinachomleta sio mahusiano, kinachomleta ni mahitaji. Na mara nyingi watu wa namna hiyo, mtu ukimgundua, kwa wale watu ambao huwa wako straight, anaanza kurudi nyuma. Anaona huyu mtu hana urafiki, bali huyu mtu anataka tu kunitumia. Anataka kunitumia. Nakumbuka zamani ilikuwa sio rahisi kupiga picha na watu. Kwa sababu gani? Mtu anapoomba kupiga picha, mwingine anaomba kupiga picha, halafu unaenda kuiona sehemu mpaka unajiuliza, Mungu wangu. Unaangalia picha yako ilipo, unaangalia na nyingine alizonazo, unaanza Mungu wangu. Kwa watu wakiangalia hii picha watasema mimi ni rafiki wa huyu. Kwa unaanza kukimbia. Na mimi ni rahisi kunipiga picha hapa tu. Nipige picha hapa. Mtaani huko hunipigi picha. Nina kila staili za kukuondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio kila picha ni ya upendo. Sio kila picha ni ya mahusiano kwamba nilikuwa nakupenda, naomba tupige picha kwa ajili ya matumizi yangu. Kuna mwingine anapiga picha kwa ajili ya matumizi ambayo hayana manufaa, yani ya uharibifu. Ni basi tu anapiga kwa ajili ya manufaa. Hamna upendo, hamna mahusiano. Kwa akija akisema naomba tupige picha, ambia okay, weka picha yako. Hapa samahani kidogo, nasema kwa hiyo ndio nishaondoka, nimeondoka, nimekuacha na umekaa na picha yako pale, nimeondoka. Kwa sababu gani? Sijui ile picha ni ya mahusiano, nataka kweli ukaniweke kwa kuwa umenipenda sana, ama ile picha unaenda kuitumia kwa matumizi ambayo baadaye nitajuta. Kwa ukininasa na picha ujue pana kazi, au nakufahamu sana. Hapa kanisani sawa, hapa njoo piga tu. Watu wengi hatumsikii Mungu. Watu wengi hatusikii kutoka kwa Mungu kwa sababu ya mawasiliano, mahusiano ambayo hatuna. Dhana ya maombi kwa ndio kigezo cha Mungu kumjibu mtu si kweli. Maombi ni njia, lakini Mungu anajibu kutokana na mahusiano. Si kweli kwamba Mungu anajibu tu kila maombi, lakini maombi anayoyajibu ni kwa kadri ya mahusiano. Mahusiano ndio yanayokutofautisha wewe, maombi yako yatofautiane na maombi ya jirani yako, kwa sababu mahusiano yako wewe na Mungu yanaweza yakawa ni tofauti na mahusiano ya jirani yako na Mungu. Ndipo hapo kuna utofauti wa maombi yetu. Wote tutaomba hapa, tutaomba, tutaonekana tunaomba, lakini majibu yetu ya tunachokiomba yanategemeana na mahusiano tulionayo na Mungu. Hivyo kinachotakiwa kianze sio maombi, kinachotakiwa kianze ni mahusiano na Mungu, fellowship. Wapendwa, maombi haijalishi umeomba kwa dakika ngapi, kinachojalisha ni mahusiano. Usije ukaanza kuomba ukasema maandiko yamesema tuombe japo angalau Yesu alisema, je, hatuwezi kuomba at least 1 hour? Kwa at least tuombe at least saa moja. Sikiliza nikwambie, kuna maelekezo yanayotangulia kabla ya kauli ya Yesu. Kumbuka Yesu alikuwa akiwaambia nani? Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake. Mahusiano ya Yesu na wanafunzi wake alikuwa anayajua, na ndio maana hakuenda kwenye mahusiano, alienda moja kwa moja kutoa maelekezo ya muda wa maombi, kwa sababu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Lakini inapokuja kwetu ni lazima kwanza mwamini a maintain mahusiano yake na Mungu kabla hajaenda kuomba. Na ndio maana maandiko yanasema, Mungu anawaambia wana wa Israeli wajitakase. Anajitakaseni basi ili mimi niweze kuja nikae katikati yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nataka mahusiano, usafi ule, mkae sawa, yani at least hata tunapokuja kuongea tuweze kuongea. Kwa sababu gani? Lazima kuwe kuna mahusiano. Mawasiliano yanategemeana sana na mahusiano. Kuna namna mnajuana. Unajua mkiwa na mahusiano kuna namna mnajuana, eh? Hata ukija ukioa ama ukiolewa, kwa ambaye hujaoa wala kuolewa, imradi huyo mke wako mna mahusiano naye, mnajuana. Mnajuana. Kuna nyakati unajua kabisa hapa amekubali lakini hajafurahi. Si mnajuana? Kanisa likielewa kwa habari ya mahusiano, fellowship na Mungu, itaelewa ya kwamba kumbe maombi yanaathiriwa na mahusiano. Na ndio maana kuna mwingine anasema barikiwa, na unatokea muujiza mkubwa ambao wewe ulifunga kwa siku 40 na hukuupata. Umefunga siku 40 huna mahusiano. Mwingine hajafunga hata siku moja, ana mahusiano. Mungu hataweza kushawishika na aliyefunga siku 40 huku hana mahusiano na yeye, na huyu mtu ambaye hajafunga lakini ana mahusiano na yeye. Mungu anashawishika na mahusiano kuliko na matendo yale ya kufunga wakati huna mahusiano naye. Na ndio maana nataka tupite kwenye maandiko kidogo. Na tupite kwenye maandiko kidogo. Amen. Mungu anamwambia Yoshua. Amen. Anamwambia Yoshua, nataka kutengeneza mahusiano na wewe niliyoyatengeneza kwa Musa. Ninaomba hii Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, taanza kusoma pale. Maandiko yanasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huo wa Jordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, Kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanon mpaka mto huo ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, na tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Ni nini hiyo? Anamhakikishia mahusiano. Anasema hivi, safari hii ilikuwa ina mahusiano, ndio maana ilikuwa inaenda. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Haleluya. Halafu anamwambia hivi, mstari ule wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiende kwenda mkono wa kuume au mkono au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Kuna kitu gani mmegundua pale? Anamwambia hivi, usiende mkono. Unaweza kusoma kwa nguvu pale. Anasemaje? Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, ili upate kufanya nini? Kufanikiwa. Anamuonya Yoshua, anamwambia Yoshua, sikiliza, yaani kilichowaleta wana wa Israeli mpaka hapa ni mahusiano yangu mimi na Musa. Anasema hivi, na wewe nitaenda kama nilivyoenda na Musa, lakini sharti usiangalie kushoto wala kulia. Lugha hiyo ni nini? Usitoke kwenye makubaliano na mahusiano yangu mimi na wewe, ili uweze kufanikiwa. Haleluya. Yaani wewe hapo ili ufanikiwe hutakiwi kwenda kushoto wala kulia kwenye agizo la Bwana. Haleluya. Ndipo utakapoona mafanikio. Amen. Tofauti na watu wa leo, tunadhani ya kwamba tunaweza tukawa mbali na Mungu, halafu kwa kuwa tumeambiwa Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, unaweza ukawa umepata la shida huko ukakurupuka ukaja kwa Mungu, ambia Mungu, naomba niutumie wema wako hata kama hatujuani. Naomba niutumie uaminifu wako hata kama hatujuani. Mungu ni mjinga kiasi hicho? Kweli? Hata kama hatujuani, lakini najua kwako kuna wema, naomba niutumie huo wema wako. Hata kama hatujuani, najua kwako kuna uaminifu, naomba niutumie huo uaminifu wako. Haiwezekani. Maandiko yanasema usiende kulia ama kushoto ili uweze kuutumia wema wa Bwana. Usiende kulia wala kushoto ili uone uaminifu wa Bwana. Usiende kulia ama kushoto ili uone muujiza wa Bwana. Nini kinaongelewa? Fellowship, mahusiano. Ili umuone Bwana lazima ukubali kwa katika mahusiano. Haleluya. Anasema hivi, mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Anaposema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake, anataka ushirika zaidi. Amen. Anataka nini? Ushirika zaidi. Unapolitafakari neno la Kristo, unapata ushirika na Kristo zaidi. Haleluya. Mahusiano yako na Mungu yanakuwa pale unapolitafakari sana neno lake. Unaanza kumvaa Mungu. Unamvaa Mungu kupitia tafakari. Hivi ulishawahi, nadhani wengi mko kwenye mahusiano hapa. Haleluya.
Amen. Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano hata kama alikuumiza, sema mimi sikuwahi. Uliwahi, sema alikudisappoint. Haleluya. Lakini ulishawahi. Amen. Hivi kuna mahusiano pasipo kutafakari? Kuna mahusiano pasipo kutafakari? Yaani amekuja tu afu kamwacha pite tu, ujue hata kama ni mrefu, mweupe, mweusi ama amevaa nini, unaachana naye. Afu nasema nitampenda. Lazima kuwe kuna tafakari hapo katikati. Mahusiano huwa yanahusisha tafakari. Na ukiona umependwa sana, ujue aliyekupenda amekutafakari sana. Sawa sawa. Na alipokutafakari amekutafakari vizuri kweli kweli. Ulivyopita, ulivyoenda nyuma, tayari kuna kitu kinaanza kuumbika ndani. Sawa sawa. Hata sisi wanaume huwa tunaelewa. Unapomwendea mwanamke ukimwambia nataka kukuoa, hata akikwambia wewe mimi ndio type yako, mimi si type yako imefanya nini? Akienda nyumbani akaanza kutafakari, anaanza kuileta type isiyo yake, anaileta kwenye maisha yako. Kwa sababu ameachia nafasi ya kufanya nini? Anaanza kuona uzuri. Mahali unapotafakari unaona uzuri. Unaona huyu mtu hata kama unasema mimi sitaki wewe bwana mfupi, mimi bwana mimi sikutaki wewe mfupi bwana, ondoka bwana, mimi sikutaki wewe mfupi. Lakini ukifika nyumbani ukaanza kusema lakini hao wafupi wana upendo, tayari umeshafeli. Ukishaanza kuona wema unaanza kuto kuziona kasoro. Baadaye ukiona lakini hamna, unaanza kujitia moyo, lakini hao wafupi bora bwana, mimi nijichukulia wala tutakuwa tugombane na watu barabarani. Tayari unajaribu kutengeneza uzuri wa mtu kupitia nini? Tafakari. Kwani kwa nini watu wengi wanashindwa kudrop kwenye mahusiano ya nyuma? Kwa sababu hawajui kanuni ya kudrop. Huwezi ukadrop halafu ukaendelea kutafakari, hapo bado hujadrop. Ukitaka kudrop, zuia kutafakari, hapo ndio umedrop completely. Na ndio hivyo hivyo ambavyo unaweza ukamdrop Mungu. Ukiacha kumtafakari unamdrop completely. Yaani ukija kesho unamwambia wewe ni nani, sikukumbuki. Kwa sababu gani? Hukupata muda wa kumtafakari Bwana. Na vile unavyoanza tu kumtafakari Mungu, kama vile ulivyokuwa unamtafakari mpenzi wako, unaanza kuona wema wa Mungu. Unaambia lakini Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mzuri sana. Hata kama sina hela lakini yeye ni Mungu, ni mwema sana. Tayari unampenda kwa sababu unamtafakari. Unaanza kuona uzuri wake, unaambia yes, kweli nimefukuzwa kodi ya nyumba, lakini Mungu alikuwa mwema sana. Hata wana wa Israeli aliwavusha kwa wema na uaminifu wake. Tayari unaendelea kumtafakari Bwana, unaendelea kumpenda tu hata kama bado unapitia kwenye changamoto. Unaendelea kujivunia kwamba anajivunia kuwa na huyu Mungu. Huyu Yesu ni mwema sana na mwaminifu kwangu, kwa sababu yeye amenipigania hata kama nimefukuzwa kodi, lakini mimi ni mzima. Hata kama nimefukuzwa kodi, lakini bado nipo kwenye nchi nzuri. Ameniweka kwenye nchi nzuri ambayo haina vita. Yaani umepata muda wa kumtafakari Mungu, huwezi kufuru. Lakini usipomtafakari Mungu vizuri, baadaye unaanza kusema bana, mimi huyu Mungu naona kama hayupo. Tayari ujue hukupata muda wa kuyatafakari maneno yake. Hukupata muda wa kutafakari miujiza yake, ishara zake. Na ndio maana tunaambiwa jinsi historia ya wana wa Israeli yote ile inatusaidia kuona uaminifu wa Mungu, na tumtafakari Mungu na tuone uzuri wake. Na vile unavyouona uzuri wake, tayari unaendelea kuwa na mahusiano. Kumbe yeye Mungu amekaa tu hivi anakuangalia unawaza nini. Nikwambie kitu, Mungu anaangalia mahusiano. Anakuangalia unawaza nini wewe. Kwenye hayo unayoyapitia unawaza nini? Kwenye hayo unayopitia unawaza nini? Unaanza kusema huu Mungu hafai kabisa, yaani hajanitendea hiki. Mme wako mlevi mpaka leo umembeba. Umesema acha nimbebe tu, nikimwacha tena kufia wapi? Acha niende naye mwenyewe hivyo hivyo japo ni mlevi. Lakini Mungu unaanza kumwazia vibaya. Hivi Mungu ni zaidi ya huyo mume?
Kama uliweza kumwazia vibaya mume ambaye alikuwa haishi na wewe unavyotaka, ama mke ambaye alikuwa haishi na wewe unavyotaka, ukasema yes, hata kama haishi na mimi ninavyotaka, lakini bado ana uzuri wake. Kwa nini usimwendee Mungu ukamwazia uzuri wake na vile alivyo mwema kwako? Angalia alivyovushwa mpaka hapo ulipo. Unawaza nini? Mahusiano yako na Mungu yasikae kwenye vitu. Tumeweka mahusiano yetu na Mungu kwenye vitu, ndio maana tunawaza vibaya. Tumeweka kwenye mahusiano yetu kwenye kazi. Kwa hiyo usipopata kazi unaona kama Mungu hafai kuwa naye, kwa sababu umemweka Mungu kama ambaye mtu anaenda kuchukua tu, kuchukua tu. Halo. Hallelujah. Mahusiano ni nini? Relationship. Si ndio? Ni ile hali ya kuwaziana mema katika hali zote. Mahusiano ni namna ya kutazamana, mnatazamaje? Wewe unamuonaje? Hivi unajua Mungu alivyokuwa akiongea na shetani amwadhibu Ayubu, Mungu alichokuwa anamruhusu Ayubu aadhibiwe ni kumhakikishia shetani ya kwamba Mungu ana mahusiano mazuri na Ayubu. Kuna nyakati Mungu anaruhusu upitie mambo fulani, anataka muonyeshe shetani ya kwamba mna mahusiano mazuri na yeye. Kwa vile unavyoenda na kuanza kuonyesha kuwa disappointed, unamhakikishia shetani ya kwamba wewe hauna mahusiano mazuri na Mungu, lakini mahusiano yenu yako kwenye vitu. Tunarudi, wewe huna utofauti ukiwa namna hiyo, unakuwa hauna utofauti na yule mtu ambaye anampenda mtu kwa ajili ya vitu alivyo navyo. Mahusiano ya kweli ni nini? Mwe mna vitu, msiwe na vitu, mnaendelea kupendana, si ndivyo? Lakini kama mahusiano yenu yalikuwa ni kwenye vitu, vitu vikipotea na mahusiano yameondoka. Na ndio aina nyingi ya mapenzi ilivyo. Kuna mapenzi yale ya vitu, mtu anakuambia una nini? Nina kitu fulani, anambia basi nimekubali. Una nini? Sina, unaacha. Kwa sababu gani? Mahusiano yako kwenye vitu. Na watu wengi unakuta wako kwa Mungu kwa sababu ya mahusiano. Kuna vitu anavitaka, kuna vitu anavitaka. Kwa hiyo yupo kwa Mungu anataka tu. Mmoja wetu hapa leo nimemwambia, nikamwambia Bwana amenifunulia. Amekuja kama wiki tatu, naangalia sioni. Nikamwambia njoo wiki ijayo. Amekuja wiki inayofuatia, amekaa pale mpaka naangalia, nachungulia sioni. Mungu amekaa kimya. Na nikwambia hamna kitu kinachomtesa mtumishi yote anayetembea rohoni kama awe na mtu hivi alafu Mungu amekaa kimya. Yaani unaambia Mungu ni nini? Ni nini huyu sasa? Mbona ni kama vile daktari anayemsikia mgonjwa anaumwa, wanapima malaria hana, wanapima UTI hana, daktari huwa anaanza kuchanganyikiwa. Na mimi nakaa namwangalia, wiki ya kwanza amekuja kaambia njoo wiki inayofuata. Nimeomba, nimeomba, nimeomba. Nikikaa naomba, ambia Mungu, yule kuna shida gani? Kuna shida gani? Ni mgeni amekuja simjui, lakini nimeangalia afu nimekosa connection. Wiki iliyofuatia tena nimemwangalia afu nimekosa connection. Imenipa shida kweli ndani ya hizi wiki mbili. Lakini alipokuja leo pap, amekaa tu. Faili likafunguka. Wa. Yaani likifunguka hivyo ukitaka kuona starehe ya mtumishi ndio hapo. Faili likifunguka ndio unajisikia raha. Lilipofunguka pap, nika ona Mungu ameniambia pap, nini? Ambia mahusiano. Naambia Mungu, mbona wiki zote mbili hukuniambia? Akasema somo la leo ni la kwake. Mahusiano. Huyu amekuja kwa ajili ya uponyaji tu. Lakini akiondoka huyu, akipona huyu, harudi. Harudi. Haleluya. Nikamwambia Mungu amesema hivi, ukipona haurudi. Akasema ni ukweli. Akasema ni nini? Ni ukweli. Nikamwambia sasa tuanze upya.
ili upone. Na unapoambiwa ugonjwa sio kwamba ni kaugonjwa kadogo, ni halali, kuna matisho. Ushaona mtu anakaa hivi anapiga picha, anajipiga picha hivi pa, akijipiga picha pa, inatokea picha yenye sura nyingine. Ina machata usoni, kuna machata yamepigwa kwenye picha unayopiga. Ndio kuja hapo. Yaani kwamba hata ukiambia ukichukua picha yako ukimpiga unamwona hivi uso, ukimweka hivi unaona machata. Hamna. Jamani, ha? Kama zile mnazowekaga nyinyi hizi mnazo nani? Sasa mimi nikipiga hivi kwenye picha yuko sawa, kwenye sura yuko sawa, akijisnapa anaona yale machata yale ya kinani yale. Sasa hapo lazima akimbie kila kona. Haleluya. Hasa amechanganyika, anataka kupokea uponyaji. Siku ya kwanza amekuja pili, kaambia Mungu nionyeshe hii, lazima Mungu seme na mimi ni nini hii. Kaambia fellowship. Akasema akiweka mahusiano yake na mimi, hiyo kitu haitatokea tena. Fellowship, mahusiano. Mungu anamwambia Yoshua, nataka nitengeneze na wewe mahusiano. Nataka nikuhakikishie, sio kila mtu Mungu anamjibu maombi. Nataka nikuambie hiyo ukweli kabisa, sitaki nikudanganye. Na nitakuonyesha kwenye maandiko kabla hujanyanyuka hapo kwenye kiti. Nitakuonyesha kwenye maandiko kwamba sio kila mtu anajibiwa maombi. Maombi yanajibiwa kutokana na fellowship, mahusiano. Haleluya. Haleluya. Nataka nikuonyeshe. Ngoja twende kwanza hapo. Usije ukasema ah, mchungaji. Nasema hivi, maombi hayajibiwi na kila mtu. Sio kila mtu anaweza akaomba akajibiwa. Haleluya. Ila mahusiano. Sema amina kwa nguvu. Sema amina kwa nguvu. Kwa sababu masomo kama haya amina mpaka uzidai. Usipodai unaweza ukatoka bila amina hadi unaondoka. Sasa na mimi nimeambiwa nifundishe, nafundisha ninachoambiwa, hamna amina, nazidai kwa nguvu. Sema amina. Fungua kitabu cha Ayubu. Umefika? Ayubu sura 42. Ayubu sura 42 mstari wa kwanza ndio hadi wa 9. Umefika? Tunaona Mungu anawatenga watu ambao hawezi kuwasikia kwa sababu mahusiano yao hayajakaa sawa. Haleluya. Umefika? Kama umefika sema amina. Amen. Anasema hivi, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyo afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno, nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe wa ume 7 na kondoo wa ume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, msongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye. Kwa kuwa nitamridhia nani? Nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu.
Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka. Yaliyofanya nini? Kuna watu wa kupinda. Ninyi hamkunena maneno yaliyofanya nini? Hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Naye Bwana akamridhia nani? Angalia, wanaoomba toba ni Ayubu. Wanaomba toba ni hawa bwana ambao hawana fellowship na nani? Na Mungu. Mungu anawaambia sikilizeni, mkitaka kupona kuna mtu ana fellowship naye anaitwa Ayubu. Nendeni kwa Ayubu na sadaka, mkamwambie yeye awaombee, mimi nitamsikia Ayubu, mtapona ninyi. Kwa sababu ninyi sina fellowship na ninyi kama nilio nayo kwa Ayubu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Sio kwamba kila mtu maombi yake yanasikiwa. Maombi yanasikiwa kutokana na mahusiano. Vile unavyozidi kutengeneza mahusiano yako na Mungu, ndivyo unavyoweza kufanya neno lako lisikike sana kwenye kiti cha enzi. Vile unavyozidi kuwa karibu na Mungu, ndio sauti yako inakuwa amplified. Sauti yako inakuwa ina sauti kubwa sana kwenye kiti cha enzi. Ninahubiri haya kwa sababu Roho Bwana anajua kuna watu anawaponya. Wale watu ambao wapo mbele za Bwana kwa ajili ya shauku ya kutendewa, lakini hawana shauku ya kutengeneza mahusiano. Kwa sababu shauku ya kutengeneza mahusiano haiangaliwi kutendewa. Shauku ile inaangalia mahusiano tu. Kutendewa ni by the way. Lakini sisi tunaangalia kutendewa, mahusiano ni by the way. Kwa hapo ndipo tunapopishana na kanuni za Mungu. Kanuni za Mungu zinataka mahusiano. Haleluya. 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 Hiyo amina sio kumpenda Yesu. Haleluya. Mahusiano. Wanampenda Mungu si kwa sababu ya upendo, wanampenda kwa sababu ana vitu wanavyovihitaji wao. Yaani Mungu ana uponyaji na kupenda kwa sababu unafanya una uponyaji. Mungu ana amani, ni mfalme amani. Wanamfuata Mungu kwa sababu kwake kuna nini? Kuna amani, lakini si kwamba wanampenda Mungu. Wanaipenda amani alionayo Mungu. Ogopa sana mtu akizipenda nywele. Sawa sawa. Siku zikinyolewa upendo umeishia hapo. Ogopa sana mtu akizipenda pesa. Siku pesa zikiisha na upendo umeishia. Lakini Mungu anaangalia kama wewe ulivyokuwa makini kuangalia huyu mtu ana upendo wa kweli ama hana upendo wa kweli. Hivi sisi tuko makini wanadamu? Kabla hujakubali kuolewa na mtu, si lazima uangalie upendo wake ni wa ukweli ama sio wa ukweli. Na unategesha kila kitu. Kila kitu. Na wanawake wa siku hizi wajanja sana. Akimpata tu mtu cha kwanza wiki ijayo anasema, yani umekuja, wiki ijayo ilikuwa ni birthday yangu. Yaani hapo hapo, yani akija tu na birthday inatangazwa hapo hapo, aone attention yake. Je, kwenye hiyo birthday ataleta hata ua? Lakini akishaona tu sasa birthday yangu, hapo unaanza mi birthday bwana, haya mambo mimi wasifanyagi kabisa. Naonaga kama ni mambo ya zamani, kumbe anakimbia gharama. Mwanamke anajua huyu hafai. Kwa hiyo wanawekaga vile kupima, je, huyu mtu ana upendo wa kweli? Attention yake itakavyokuwa kwenye mambo ambayo yanamfanya atoe. Je, kuna attention yoyote? Mungu anaangalia attention yetu kwake ipo kwenye nini? Kama sisi tunavyoangalia attention ya watu iko kwenye nini, Mungu anaangalia hivi tunampenda kweli ama tunampenda kwa sababu tunajua tulichokipungukia yeye anacho. Ndio unakuta mtu amepigwa makofi, amepigwa makofi na miaka zangu, ngoja nikamshtakie Mungu, naenda kanisani leo. Huyo Mungu mara ya mwisho ulienda lini? Mwaka jana mwezi wa 3. Umepigwa makofi ndio unaenda kumshtakia. Ukifika unaanzaje? Unajua watu hawanaga aibu kwa Mungu.
Hawana aibu. Hakumbuki hata lini amekuja kanisani, lakini akifika ana prayer point. Prayer point ya kwanza, Baba, ninaomba rejesha vilivyoibiwa. Sasa anaanzaje kurejesha vilivyoibiwa wakati hamna mahusiano naye? Anaanzaje? Prayer point ziko pale pale, yani ameziweka ta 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 ta. Na Mungu akizijibu, kila anapozidi kuzijibu ndio mtu spidi yake ya kanisani inazidi kupungua. Vile Mungu anaendelea kujibu na spidi inaendelea kufanya nini? Kupungua, kwa sababu huyu mtu yupo kanisani kwa ajili ya prayer point zake alizoziweka. Hili jambo tulijua kwamba Mungu hadanganyi. Yaani kama unavyomdanganya boyfriend wako, sidhani Mungu ni boyfriend wa kumdanganya. Mungu ni Mungu ambaye anachunguza moyo, anaijua nia. Aliuchunguza moyo wa Ayubu akaijua nia, akamwambia Shetani, listen to me, huyu Ayubu simchukulie kawaida kama binadamu wengine tu huko duniani. Usije kumwangalia Ayubu kama unavyoangalia wanakijiji wengine. Ayubu ni kitu kingine. Ambia Shetani, Ayubu ni kitu kingine. Ayubu ana mawasiliano na mimi, ana mahusiano na mimi. Ayubu ni kitu kingine. Shetani akaambia, kwa sababu umevizingira vitu vyake kwa moto. Ama sikiliza, hata vitu vyake kuvizingira kwa moto ni mahusiano tulionayo, ndio maana nimevizingira vitu kwa moto. Lakini si kwamba nimevizingira ndio maana unashinda. No, kwa sababu ya fellowship. Fellowship yangu mimi na yeye ni lazima vitu vyake vyote nivizingire. Kwa nini? Kwa moto. Akasema viondoe tuone. Akaviondoa. Akaenda kupiga vyote. Alipopiga vyote, alafu anaambia, cha mwisho kinapigwa, tumsikie atasema nini. Shetani amekaa na Mungu amefanya nini? Amekaa. Mapigo yote yamepigwa. Alafu anaona huyo anaenda kunyoa nywele, huyo anaenda saluni kufanya nini? Maandiko anasema akanyoa nywele zote. Wanakaa wanasema ataongea nini? Je, mahusiano ya Ayubu na Mungu yalikuwa kwenye vitu alivyonavyo ama yalikuwa ni mahusiano gani? Vimeondoka. Je, tuone ataongea nini? Mungu amekaa hivi na shetani amekaa hivi. Ayubu akasema, nalikuja nili uchi na nitarudi ni uchi. Bwana ndio aliyefanya nini? Aliyetoa. Na Bwana amefanya nini? Ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema nafunga siku 3 kumshukuru Mungu. Shetani akasema, amechanganyikiwa. Akasema, aise, nimejua huyu Bwana si kwamba tu anakupenda kikawaida, mna intimacy, kuna kitu fulani cha ziada, mna mahusiano. Akaambia, sikiliza, sikiliza, sio hiyo tu. Shetani akasema wewe. Akamrudia tena Mungu, akasema Mungu, huyu sio vitu tu, tumguse afya yake tuone, tuguse afya yake tuone kama hatakataa. Mungu akamwambia, sikiliza Shetani, Ayubu nina mahusiano naye, fellowship. Ana hapana, hivyo vitu anajua kwa sababu ni mzima. Hata kama umeondoa kondoo, hujaondoa afya. Tuondoe basi na afya tuone kama tabaki na mahusiano na wewe. Akasema nenda kaondoe afya, usiguse roho yake, usiondoe, ondoa afya yake. Akamwambia sawa, ngoja nikamuonyeshe show yake inavyokuwa. Akaondoka, akasema tutaona, usubirie huko Ayubu kama hata kukana, subiri uone. Shetani alienda kupanda majipu, jipu, afu juu ya jipu kuna jipu, yaani jipu lina kitoto chake. Alafu yani Ayubu alikuwa akikanyaga hivi, akikanyaga hivi, majipu yanapasuka tu puf yenyewe. Anakanyaga hivi puf yenyewe. Akibana hivi kwapa puf yanapasuka. Akijinyosha hivi yanapasuka pupu pupu kama matatu hivi, na mengine yameshazaliwa tena. Sio kajipu kamoja tu, huja hata kanisani. Sasa yenyewe anapasuka yenyewe. Alafu hawa jamaa kina Elifazi kina Mtemani hao ndio wenyewe wanakaa sasa, wanaanza kumwambia mke wake tu amesimama pale akamwambia, sikiliza wewe, mkufuru Mungu ufe, haya majipu yatakumaliza. Hawa jamaa wakaanza kumwambia maneno ya ajabu, lakini Ayubu amesimama akasema, ni ukweli na majipu, lakini namjua Mungu wangu. Anasema napitishwa tu kwenye kama dhahabu.
Kwenye moto, lakini nitatoka ninang'ara kama dhahabu. Hizo ni kauli za mtu mwenye fellowship. Amemjua Mungu kweli kweli, anamuelewa ya kwamba hata kiniumiza vipi, hata kiruhusu vipi, huyu Mungu hajawahi kuniacha, hata niacha. Ninaumia tu, lakini sitapungukiwa. Najua ipo siku ataandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Wacha niendelee kumtumaini yeye. Anayeongea neno la ushindi ni anayeumwa. Muuguzi anaongea neno la kumvunja moyo. Akaendelea kusimama hivyo hivyo. Ayubu alipigwa na yale majipu, alipigwa na yale majipu. Halafu baada ya hapo Mungu akasema ya kwamba Ayubu, ninaenda kukurejeshea vyote ulivyopoteza. Halafu mara baada hapo akasema, sikiliza Ayubu, kinywa chako wewe kwangu ni dhahabu, neno lako kwangu ni amri, nitalitimiza. Hawa jamaa hawa wasipoomba toba kupitia wewe, ninawamaliza. Akawageukia wale akawaambia, sikilizeni ninyi, nyinyi kipindi hamuumwi mlishindwa kunikiri, mlishindwa kunyosha maneno yangu, mlishindwa kunyosha na kuelezea uaminifu wangu. Katikati ya huyu Ayubu aliyekuwa akiumwa, yeye aliyekuwa akiumwa alinyosha maneno na akaonyesha uaminifu wangu mimi Mungu. Sasa sikia, ninawamaliza. Sasa ninawamaliza. Lakini mkitaka usalama muombeni Ayubu, kwa sababu Ayubu kwa position alionayo ya relationship, come on, relationship nilionayo, chochote atakachoongea, chochote atakachokiomba nitampa. Aliwafunulia tu kwamba pona yenu iko kwa Ayubu, la sivyo tunawazika. Kwa wale jamaa, kama Ayubu angeamua kusema msinifuate, wakati na majipu mlinisumbua, toka toka, wangekufa wale. Lakini Ayubu alikuwa mwema, alipokea zile sadaka licha ya kwamba ni watu ambao walikuwa wahovyo mbele yake, lakini akageuka na ile sadaka akamwelekea Bwana. Hata Ayubu hajaanza hata kusema, Mungu ambaye usiongee Ayubu, nimeshaelewa unachotaka. Usiongee, never bother. Nishaelewa unachotaka. Mahusiano. Sio kila maombi yanajibiwa, ni mahusiano ndio yanayosababisha maombi yajibiwe. Ondoka na hilo litakusaidia, kwa sababu watu hawaelewi, wanakimbilia tu Baba katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, mahusiano. Mahusiano kwanza. Ukiwa na mahusiano na Mungu, hata huombi, ukitembea namna hii majibu yanashuka, yanapanda, yanashuka, yanapanda. Unaweza ukaniuliza nimetokea wapi na ninayatolea wapi? Kamuulize Danieli, yule malaika aliyechoropoka pale juu penye ile vita ya kuwa anga la Uajemi. Maandiko yanasema alivyoona vita ni kubwa, akaenda kumwomba huyo Mikaeli wa mbele, malaika wa mbele, aje apigane hiyo vita. Halafu yeye akashuka chini kuja kumpa majibu Danieli. Aambia, Danieli, mtu upendwae sana, toka siku ya kwanza ulipoweka ombi lako kwenye ufahamu, sio uliomba, ulipoliwaza, Bwana akaandaa package ya majibu. Anasema hivi, ilitakiwa ya majibu ya kufikia on the spot the same day. Kilichozorotesha ni mkuu wa anga la Uajemi, lakini hata hivyo tumeshamshughulikia, ndio maana mimi nipo hapa kukuletea majibu. Aliweka tu ufahamu. Ni siri ambayo ikifunuliwa ndani yako utaelewa ya kwamba mtu mwenye mawasiliano na mahusiano na Bwana sio wakati wote lazima atumie maombi ya kutamka. Akitembea hivi, anachokiwaza kinajibiwa, anachokiongea ndio kabisa, lakini anachokiwaza kinajibiwa. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Efeso, basi ashukuriwe yeye Mungu awezaye kutenda mambo makubwa mno kuliko yote tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, au kwa kadri ya fellowship tulionayo na Bwana. Ukiwa na fellowship na Bwana, unachokiwaza Mungu anaachilia majibu.
Unachokifikiri tu namna hii, Mungu anaanza kucalculate. Tufanyeje? Huyu mtu amewaza, amesema anataka gari, tunafanyaje? Hey, haraka haraka. Hey, ta, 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 malaika, hey, malaika, hey, tangulia kule, kimbia huko. Hey, amewaza hiki. Hey, amegaili. Basi, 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 amegaili, amesahau wiki ijayo. Yaani wanahangaika kutokana na mawazo yako, majibu yanakimbizana namna hii. Lakini kama hauna mawasiliano na fellowship na Mungu, unapowaza tu malaika anasema, unaona hilo jinga linawaza tena, hilo likifa leo moto, leo tunatucha. Leo litakuwa njiti za kiberiti huko. Yaani unatembea tu, yani unapigiwa mahesabu, yani tutakapoliangamiza hili mpaka litanyoka. Yaani lakini mawasiliano, fellowship na Mungu. Nataka uelewe kinachotangulia kwanza ni kipi na kinachofuata ni kipi. Nikwambie leo mpendwa, naomba unisikie leo ya kwamba maombi ni kitu muhimu, lakini maombi hayawezi kujibiwa kabla ya mawasiliano na mahusiano, kabla ya fellowship na Mungu. Yaani ile fellowship, ule mwingiliano ule na Mungu ndio unaosababisha majibu, sio umeongea nini. Ndio hapo na watu nashangaa wana format, tunaenda kwenye kanisa lina format fulani ya maombi. Baba katika jina la Yesu, nilienda kwenye kanisa moja mkesha, mbona niligairi, nilirudi mapema. Anashangaa mwingine kama nawika ndio anaomba hivyo. Na mwingine anahoja ndio mkesha huo, na mwingine amekazana pale. Sasa nikaona hii mbona mimi siwezi. Na mwingine amekazana baba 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 baba, anazunguka baba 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 baba. Sasa hata nashindwa hata kuomba. Nimealikwa pale, ukitaka kwanza kusema baba katika Yesu, anapita mmoja baba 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 baba. Sasa hizi vurugu tutaziweza kweli? Kwani mpaka tuongee hivyo? Ni kwa sababu nakuta wale watu wametrainiwa ya kwamba kuna namna fulani ya maombi, kuna toni fulani hivi ndio inayotengeneza attention kwa Mungu, kwamba ukianza kuomba katika toni fulani hivi. Na ndio maana ukienda kwenye makanisa mengine ukiomba tu kikawaida, Baba nakushukuru kwa kuwa umetenda miujiza, huyu hayupo rohoni huyu, kwa sababu wanatamani uanze Baba, wanaamini kwamba ile ndio inaleta nini? Majibu. Sikiliza, hata nikapaa kama sina mahusiano na Bwana ni kelele mbele za Bwana. Haijalishi ninaongea toni gani, kinachojalisha ni nini? Mahusiano. Muulize Danieli kama alianza Baba ndio majibu yakatokea. Maandiko yanasema alivyoweka ufahamu tu majibu yakaachiwa. Listen to me, ukiweka ukatumia effort kubwa kutengeneza fellowship, ukitumia nguvu kubwa kutengeneza mahusiano, majibu kabla hujaenda kuomba yanatiririka hivi majibu. Ta, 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 ta. Majibu yanakuja. Fellowship na Mungu. Na hicho ndio number one. Haya mambo mengine mbwembwe hizi za namna ya uombaji hizi ni za uchanga mwingi sana wa kutokuelewa maandiko. Hizi formalities za maombi hizi style mbalimbali za maombi, hizi toni mbalimbali za maombi, hizi pitch za kusema ni formality tu, ni vitu vya kidini kidini tu hivi. Lakini the truth ni fellowship, ndio the truth. Ukweli ni mahusiano. Mahusiano. Mke wangu hapa angekuwepo ningemkumbusha kitu. Juzi hapa akawa anasema nilikuwa naona kama uko complicated sana na mambo ya Mungu. Uko complicated sana. Kuna nyakati Mungu amesema na mimi saa hizi nende mlimani, ushaondoka unaenda mlimani. Saa saba Mungu amesema na mimi fanya hivi, akaanza naona uko too complicated. Nikamwambia hapana, yani fellowship inahitaji discipline. Yani fellowship bila discipline haiwezi kuwa sawa. Akaniambia saa hizi ndio nakuelewa, saa hizi nakuelewa, kwa sababu hakuna namna unaweza ukatengeneza fellowship bila kuwa na discipline. Discipline ni nini? Mungu akikwambia amka uombe kwa ajili ya mtu fulani, amka. Mungu akikwambia funga kwa ajili ya mtu fulani, funga.
Mungu akikwambia sifanya, na akikwambia ufunge kwa ajili ya mtu fulani, ni kati yako wewe na Mungu. Usije ukaenda ukachukua credit kwa ule mtu kumwambia kwamba umefunga kwa ajili yake. Unaharibu fellowship kule. Ndio tunarudi kwenye ile maandiko aliyosema kwamba anasema, unakumbuka ile kwenye kitabu cha Yohana anasema hivi, ukifanya mkono wako wa huku na wa huku ukiona thawabu yako umeshapokea. Mnakumbuka mstari eh? Ndivyo hivyo, ukienda ukamwambia kwamba huyu nimefunga leo kwa ajili yako, ukienda hivi, watu wengi hiyo huwa inawasumbua. Akifunga anaenda anatamani amwambie yule ambaye amefunga kwamba ajue tu kwamba nilifunga kwa ajili yako, ili aseme asante, asante, asante. Umekosana na Mungu. Kama Mungu amekwambia funga kwa ajili ya mtu fulani, omba kwa ajili ya mtu fulani, hata ukiona naye yani hata kusema sana nimefunga, lakini huna haja ya kwanza kwa sababu hii ni fellowship kati yako wewe na nani? Na Mungu. Sasa fellowship na Mungu ni kitu complicated, siwezi kukimaliza saa hizi kwa ajili ya muda wetu, lakini natamani uelewe. Takuja tena siku nyingine kuendelea kwa habari ya fellowship na Mungu. Haleluya. Lakini natamani uelewe kitu kimoja, ya kwamba mahusiano hayajengwi siku moja na Mungu. Sawa sawa. Na pia kitu kingine lazima uelewe, mahusiano hayajengwi na kitu kimoja. Mahusiano hayajengwi siku moja, lakini pia mahusiano hayajengwi na kitu kimoja. Mahusiano yanajengwa kwa siku, numbers of days, lakini pia yanajengwa na vitu mbalimbali. Haleluya. Haleluya. Nataka ulishike hili kwenye sentence zako. Nataka nikushibisha kama imla. Wangapi walisoma imla? Mnaikumbuka imla? Mnaikumbuka imla? Nataka kwa ajili ya muda wangu niende kwa imla ili nitumie dakika 2. Sawa sawa? Nataka uelewe ya kwamba unapomsikiliza Mungu sana, ndivyo anavyozidi kusikika sana ndani yako. Ni kama mfano, tolee mfano tu. Kwa mfano, umeona eh? Nataka uangalie mfano, sawa? Sawa eh? Hapa nimepay attention, sawa? Nasikiliza gari nje. Sawa sawa. Vile ninavyozidi kusikiliza gari nje ndivyo ambavyo sauti zenu nakuwa sizisikii hata kama mnaongea. Kwa sababu sikio langu lime concentrate kusikiliza nini? Nje. Sawa sawa. Lakini pia ni vice versa. Kama nimetega sikio nasikiliza sana hapa, mnachoongea hapa, ndivyo ambavyo sauti ya gari nje nakuwa siwezi kuisikia. Unakubaliana mimi hilo? Nini maana yake? Unapokaa na kumsikiliza Mungu na neno lake sana, ndivyo ambavyo mambo ya nje ya dunia yanakuwa mbali na wewe, unakuwa huyasikii wala huconcentrate kwayo. Sawa sawa. Lakini ukiconcentrate na mambo ya nje zaidi, ndivyo ambavyo Mungu ndani unakuwa haumsikii. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo jibu ni moja tu, unapo concentrate sana kumsikia Bwana, ndivyo unavyozidi kujitenga na dunia. Yaani vile vya dunia hujitengi kwa nguvu zako. Yaani huvisikii, huvifeel, huvisense kwa sababu sikio lako liko ndani. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Hiyo naomba uiandike wala usiipotee. Yapo mambo mengi ya kutengeneza fellowship na Mungu. Haleluya. Lakini la kwanza, neno la Kristo. Neno ndio Mungu mwenyewe. Neno ndio Mungu mwenyewe. Unavyolisoma neno mara kwa mara, unamsoma Mungu na muingiza Mungu ndani yako. Lakini la pili ni tafakari. La pili ni tafakari. Unapotafakari neno sana la Kristo, unazidi kumuingiza Mungu zaidi kwenye system ya maisha yako. Ni kama vile mtu tafakari ni kama digestion.
Digestion inapotokea ndani ya mtu ndio ina absorb zile nutrients kutoka kwenye vyakula, halafu inaingiza kwenye system ya mwili. Kwa sababu ugali huu sio ugali, mwili hauli ugali. Haleluya. Mwili hauli. Kama hivi tungekuwa tuna maugali ugali mengi kichwani, tumboni, wapi, lakini Mungu na ni chakula, sio ugali. Chakula ni kilichopo ndani kinakuwa absorbed. Si ndivyo jamani wa kemia wakuu? Niko sawa? Niko sawa? Ukila tunda, lile tunda kuna vitu vinaenda kubebwa vya muhimu humo. Sawa sawa, ndio vinaenda kukaa kwenye mwili. Lakini tunda lenyewe mwisho wa siku litaenda litatoka. Ugali utaenda utatoka, lakini vile vya muhimu vimeshachukuliwa. Sawa sawa, ndivyo vinavyoleta uhai ndani ya mwili, ndivyo vinavyoleta nguvu ndani ya mwili. Na ndio maana kwenye ugali kuna glucose zinachukuliwa mle, si ndivyo? Imebaki ndani. Sasa ile glucose ndio inayofanya mtu amove. Haleluya. Sasa glucose ikisha kuwa ndani, ile chakula kimepita, glucose ndio inayofanya kazi ndani ya mtu. Sawa sawa, ndio inayompa energy. Sawa sawa. Kwa akishindwa kutafakari, huyu mtu ameshindwa kuingiza energy ndani yake. Sawa sawa. Kwa hata nguvu za Mungu usipotafakari, hauwezi ukawa na nguvu za Mungu ndani, wala hauwezi ukawa na fellowship na Mungu ndani. Sawa sawa. Kwa tafakari ni mfumo wa maisha ya kiroho. Mtu na Mungu fellowship yake iko kwenye tafakari. Sawa sawa. Mtu na Mungu fellowship yake iko kwenye nini? Kwenye tafakari. Kile unachokitafakari unavyotembea ndio fellowship. Unaongea nini? Unatafakari, ndio fellowship. Sawa sawa. Na ndimo hapo tunapata power. Ukiona mtu anaombea, anafanya hivi, anafanya power inatokea, ni fellowship. Haleluya. Ni nini? Ni fellowship. Tufanye kwamba tuendelee wiki ijayo. Haleluya. Mungu abariki. Tufanye tuendelee, muda umeenda na watu inabidi waende wakafungulie. Haleluya. Naomba tuendelee hapo wiki ijayo. Amen. Amen. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako.